Nini?
Choma, kwani mnanitishia?
Natengeneza nitengeneze nini?
We kwenda.
Nataka nitengeneze nini wewe sasa ushaharibu?
Nikusafishie jina, nikusafishie jina, nikusafishie jina kama nani na uliuachira wewe.
Ushapanua nini huko hivyo mbwa. Nda. Niliwe chini ulikuwa nikimuua.
Mwambie ukufi haraka, kesho tunaenda kutafuta break.
Nonsense. Sema nani ako na haja na wewe?
Sikufi, kwenda huko.
Kwenda nishakukula unaniambia nini?
Yaani amesema
Kwenda.
Marion Naipei wamevurugana vibaya zaidi na Manzi wa Mombasa.
Kwa sababu unadanganya.
Unadanganya na uko all over.
Wewe usifanye hadi nikuvae man.
Unaweza nivaa mimi?
Ah, mimi nitakuvaa hadi.
Manzi.
Hey, hey.
Eh, imagine naweza.
Manzi.
Hey, guys, guys,
Kuja jaribu.
Ni heshima tu ya ubosi. Wallahi ni heshima ya
Aya.
guys, guys.
Obinna. Heshima ya Obinna wewe.
We are here to find a solution.
Wakati alikuwa na upande nilikuwa. Mimi ndo nilimfunza pombe. Sasa nilimpata akiwa mlevi.
Hapana.
Hapa nimewatch interview amesema aje, hawezi kaa bila kukunywa. Mimi nilimuita kwa yeye alikuja kwangu ama nilienda kwake?
Kama umesikiza venye amesema, the reason why she cannot stay without drinking is because of the situation.
Nimesikiza vizuri Obinna. Nilikuwa hapo. So which situation?
Na niliwaambia hii mambo inakuja kuchemuka. Mambo inakuja kuumana kwa sababu hawa wawili mambo yao hitaishia vizuri hata kidogo.
Mabaki yangu wewe.
wewe alikuambia kutumia na hiyo njia ingine ukakataa, ukamwambia kwa Masai hiyo ni laana.
Si sawa guy.
Ati unikule. Manzi mimi unaweza nikula na venye umenona.
Na ndio unaona vile alijaribu wakati alikukisu ukaanza kukoraka.
Guy. Na vile ulipanua miguu.
Ulianza kuanguka sababu kwa ukaanguka sababu
Alinikisi collapse.
Haina shida, you can
Akijamani wewe.
kwa dini zetu na mila zetu za Wamasai tabia kama hizo hazifukwagi mwafaka.
Haina shida. Sasa you can say whatever you want. You can say whatever you want.
Si ni kweli?
I don't care with your big stomach imejaa mavi. You can say whatever you want.
Hey!
Guys,
Si mavi ni nyama
I don't care.
Manzi, guys,
wewe.
I don't care.
Ni nyama.
guys, this is not TikTok.
Yes.
Hii si TikTok. Sawa.
Sababu gani guys? So saizi Manzi wa Mombasa ana claim kwamba ati Marion Naipei na Madhai na wengine wanasambaza nini rumors wakisema aje ati venye yeye aliua Brian Chira na hivyo hivyo anataka kuua nani? Anataka kuua Marion Naipei na pombe.
Everybody is saying Manzi wa Mombasa ali sacrifice Chira na nataka kusacrifice Marion. Marion hawezi kaa kama hajalewa. And the same thing alikuwa Chira, the same thing. Sawa? Huyu sasa alikuwa asubuhi anaamka hadi ananipigisha toto kwa kitanda.
Mlikuwa mnalala kitanda moja.
Of course.
Manzi.
Tukienda club ulikuwa unajibebea mwanaume wewe usifanye nifunguke man.
Manzi.
Acha ninyamazie hapo ndio nikifunguka ndaharibu yote.
Wewe haribu, mimi yena inishtuangi. Wewe haribu.
Anajibebea package.
Ha?
Na ikosa package mimi ndio nakuwa package. Usifanye niongee.
Ni juu unakaa kama mwanaume ama?
Anataka kuua Marion Naipei na pombe. Na hivyo ndo watu saizi wanaona. Kwa sababu gani? Hata mimi juzi niliwaongelesha hapa na nikawaambia kwa nini huyu Manzi wa Nairobi wa Manzi wa Mombasa apee Marion Naipei mzinga 8. Unapeaje mtu mizinga 8 akunywe dry, hakuli kitu yoyote, ati unampea sijui Indomie kwa siku mara moja na unampea mizinga akunywe dry mizinga 8. Sio wewe unataka kumuua.
Sasa nikajipata tena kwa mtandao. Nikikunywa pombe nimefanya vituko. But I didn't know that hata kama zilikuwa zinarekodiwa nikiwa mlevi, zitaekelewa kwa mtandao haraka hivyo.
Ulifikiria zitakuwa baadaye?
Okay, mimi si mtu wa mtandao. I'm very lazy in internet things. Sijui kuhandle hata simu yangu. I'm not that okay. Sasa ni Manzi wa Mombasa ndo alikuwa na handle my accounts. Alikuwa anaekelea video, anaekelea. Kichukua video anaekelea. Nikakunywa mzinga 8 in 2 days.
Unajua liver yako sasa iko aje?
Hata sina liver.
The same thing alikuwa anafanya wakati yenye Brian Chira alikuwa uhai. Unaona? Na hiyo mambo ndio imeleta mashida nyingi. Welcome guys to BIGY TV. My name is Biggie, na kama kawaida, if you like this type of content, weka maoni yako pale kwa comment section. Usisahau kucomment, alafu twende nalo guys, na piga like yako pale hivyo. Tuendelee na hii story ya Marion Naipei, kwa sababu kuna watu wengi wanasema kwamba saa hizi Marion Naipei hata kama amenyenyekea ati ni kama amechange, Marion Naipei hawezi badilika.
Sema ulitutoa ukaenda na sisi ukatununulia pombe, after kuona zake zimeshika ukanipea do ndio nitoke nikuache na huyu.
Zangu hata zilikuwa zimeshika. Zangu zilikuwa zimeshika na manyaga.
Awe kwenda. Saizi haiwezi kuwa imeshika kwa sababu tuko hapa.
Zangu hazikuwa zimeshika.
But wakati uko na mimi zangu ndio zilikuwa zimeshika, wewe kwenda.
Hazikuwa zimeshika. Kwani ni wewe ulikunywa ama ni mimi?
Sijui.
Wewe.
Nilikubali kunywa pombe tena?
Hata kuna pombe ulinipatia ama ni manyata na huyu alikuwa hapo.
Sasa mtateteana vile mnataka, I don't care.
Wewe.
Si nilikata kunywa pombe kali?
Mtateteana vile mnataka lakini nini jina yangu msiniharibie.
Unajua shida
Wewe. Jina yangu msiniharibie, kujeni hapa kwa Obinna Show,
Maze ni kama anataka ukufe ukweli.
Hebu sikiza, Obinna, listen to that statement.
muongee vitu zina make sense.
Listen, repeat it.
Mazi ni kama anataka ukufe ukweli.
Thank you.
Si ni sawa, sivyo ndio mlisema kwa church?
Ukiona ile video zilikuwa Obinna zinapostiwa na uangalie Marion saa hii, unaweza linganisha watu wawili.
Si nyinyi mlikuwa si mlienda kusema kwa church wewe? Eh, kwenda.
Na tangu nichukue Marion siku hiyo sijaimwachilia, nashindaga naye hapa kwa hapa. Mimi niko na familia.
Mnalala na yeye, mnaamka na yeye, sema hivyo.
Nalala naye familia kwangu hapa.
Ah, kwako gani unalalanga wewe? Ah, wewe usinilete.
Lola nimemshikilia na daktari akatuambia pombe hawezi wacha once, na mnunuliaga manyata ngapi
Kwako gani unalalanga? Ai.
Mbili.
Ah.
peke yake ndio iende ikitoka kwa mwili. Lakini wewe unampiga mzinga na akuli ingine na ingine na ingine.
Nampiga mzinga.
Ukweli ama sio kweli?
Kweli.
Unaona? Kuna watu wengi saizi wako na hiyo mtazamo, wanasema Marion Naipei cannot change kwa sababu hii ni mara ya nne akikuwa anakunywa pombe mfululizo, anajifanya ameokoka na huku anakunywa pombe. Na huku anakunywa pombe. So saizi hata kitu yenye imeshangaisha watu ni hii dramatic scene yenye inaendelea kati yake na kukosana kwake na vita yake na nani na huyo manzi wa Mombasa, kwa sababu hii vita yao haitaishia pazuri, kwa sababu saizi wamepitana vibaya sana na kila mtu ameanza kuanika mwenzake. Kila mtu ameanza kumwanika mwenzake, kila mtu ameanza kusema siri ya mwenzake, venye kulienda, venye kulihappen, venye kulifanya nini, kwa sababu Marion Naipei mwenyewe anasimama na msimamo, anasema aje, yeye wakati alikuwa mlevi hakuwa anajua anything yenye ilikuwa inaendelea. Unaona? Yeye anasema hakuwa anajua anything. The same thing nilikuwa nasema juzi nikiwaambia, huyu Marion Naipei watu wengi wanamtekeanga advantage the moment amekunywa pombe. Yaani mtu yote akitaka kutake advantage ya Marion Naipei huwa anamlewesha, akishamlewesha anajua huyu msichana atakuwa mjinga na afanye nini na aanze kumpea kitu yote yenye atataka.
After that akachukua hicho kimza keke katumbo kenye kilini bribe ndio uende na yeye na ukakataa kwenda na yeye, ukaenda na yeye wewe.
Having fun
Mgani huyo?
Usinikumbushe. I used to nilikuwa na shida niki wakuja hata ni
Ako hapa chini. By the way, the man is talking about.
Unaona? Na ndio maana unasikia mpaka saizi manzi wa Mombasa anasema nini? Marion, usinikoroge akili nianze kutoa vitu zote niko nazo zako. Unaona? Na niliwaambia hapa jana nikawaambia huenda ikawa hii mambo itachemuka zaidi. Kumbe hii mambo yote, pombe zote hizi yenye Marion Naipei alikuwa analewa, walikuwa wanalewa wakiwa huku juu, huko Juja. Unaona? Walikuwa upande fulani ya Juja pale Kiambu kwa manzi wa Mombasa, walikuwa kwa nyumba ya manzi wa Mombasa.
Tulikuwa Juja.
or ulikuwa kwake?
The whole thing, yeah, the whole thing.
She was hosting you.
No, we were just nilienda kwake.
You were hosting. Nilikuwa na host. Ushinde kusema sikuwa na host.
Huko na ni host. Kwenda, kwani sina kwako.
Hadi hakuwa na nguo.
Sasa amaliza tu story.
Sungu watu nyamaze. Ulikuwa unataka nivae zako za hizi nitoshea. Funga mdomo niongee.
Ndio ulikuwa unavaa za nani?
Na ndio maana unaona hii mambo inakuwa dramatic na mchezo inaendelea kuchezwa mchezo ya town, unashindwa, unakosa kuelewa ni nini hii inaendelea, is it real ama hao watu ni bado wanafanya nini, wanafanya zile makiki zao za kipumbavu. Kwa sababu huyu Mathias alitokea wapi?
Akanipeleka hospitali. This man akatuona kwa barabara, huyu akinibeba. Si anajua huyu. Mimi hata hakuwa ameniona, si mimi nilikuwa nabebwa. Anajua huyu. Alikuja juu ya huyu. Akakuja akasalimia huyu akapata ni mimi mgonjwa. You get it? Wakanitoa hiyo hospitali juu ange manage hakuwa na nebulizer. Tukaenda different hospital. Tukachukua cab, tukaenda different hospital. This guy ndo alilipa bill. Huyu ndo kama ni inhaler alipatiwa pesa ya inhaler. Akapatiwa hadi fare, alafu anasema ati
Alisema hii hela ni 700 nikampatia 1K.
thou. But it's true, inhaler ni 700.
Na mimi ni hapo yangu ndio niliitisha kabu ndio ikubebe.
Nani alilipa hiyo cab? Did you pay the cab? Haya, bili ilibaki, ulimalizia?
Ilikuwa so bili zinakuja na.
You guys are lying.
You know Obinna, kazi yangu shida yangu kubwa hapa na hata yenye ina trend kwa Facebook ni kusaidia udem na udem
I know you guys can lie whatever you want, but the kumsaidia ama kumkula.
Unakula wewe unakuanga hapo unanipashikanga mguu, acha ujinga.
Wewe, si alikuwa wewe, wewe usifanye niongee wewe.
Enda. Ha.
Najaribu kufunga tu, najaribu kufunga hivi tu,
ukoshone
Usijaribu.
nisichome.
unajua nimeokoka ukiongea vitu zingine.
We choma.
Najaribu kufunga mdomo wewe Madhai.
Si ufungue.
Najaribu kufunga.
Afungue.
Obinna, unaona udem tukienda hosi, ndio nilikuwa na shughuli zangu. Oxygen yake ilikuwa 0.4.
Ulijuaje?
Si yule jamaa alituambia
Mgani? Anaitwa nani?
Ulikuwa unajisikia? Ulikuwa unajijua?
Hakuwa anajisikia. Nani alikuwa amemshikilia?
Alafu nikamtoa kwa maze kwa nyumba na nikaenda naye.
Wenyewe wanasema vizuri na wanajichanganya, tunakosa kuelewa. Mathias alikuja wakati Marion Naipei alikuwa amelewa chakari na manzi wa Mombasa ndo alikuwa anambeba akijaribu kumpeleka hospitali kumfanyia first aid. Unaona?
Lakini kidogo kidogo tena wenyewe wenyewe wanajichanganya, wanasema ati huyu Mathias alikuja kwa nyumba akachukua manzi wa Mombasa, akachukua na Naipei akawapeleka kwa kilabu, na wengine sijui pale wawili wenye walinunuliwa jaba wakaenda kwa nyumba, akawapeleka kwa kilabu akawalewesha, akarudi akalipa manzi wa Mombasa aende nyumbani 10,000 ili amwache yeye na Marion Naipei aende atake advantage ya Marion Naipei, yani in short aende amukule.
Niambia imekaa hivi sini.
Nilimpea?
Alisema umempea 10K.
Nikaenda?
Wanisha kukula unaniambia.
Ati 10K.
Hey!
Ati twende.
Nishapepeta hii stuff sasa mimi nilikuwa naja nayo.
Unapepeta nani?
Hey guys.
Unaona? Unashindwa ni nini hii inaendelea, drama zote hizo wanajichanganya. Na hiyo statement yenye unasema is not the same statement yenye walitoa kwa wakati walikuwa kwa kanisa ya Pastor Kanyari. Unaona? So these guys wanajaribu kuendelea kupaka Pastor Kanyari matope. Wanaendelea kumpaka matope. Kwa sababu Marion Naipei anasema hivi, Manzi wa Mombasa anasema hivi, na haijulikani kama ni ukweli. Sasa huyu Marion Naipei amebadilika, kwa sababu jana alifukuzwa, Jumapili alifukuzwa vibaya sana kwa kanisa ya Kanyari, na wafuasi wakaambia Kanyari, itabidi uchuze, hata kama kuwasamea umewasamea, yes, msamani ya bure, lakini huyu msichana asikae kwa hii kanisa, aende apate funzo tena. Na tukasema maybe ameombewa, amebadilika. Ndio huyu the same ametoka church huyu Marion Naipei akarudi kukunywa pombe tena. Amerudi kulewa huyu msichana. Huyu msichana kitu tu saizi inaweza msaidia, maybe wampeleke depression. Wacha hata turudi pale kwa Marion Naipei. Kwa sababu gani? Huyu Marion Naipei mwenyewe anajiexplain, anasema ati yeye asipokunywa pombe anashindanga akilia mchana mzima.
Yeah, okay, nikikaa sober I tend to cry a lot. So nikunywa tu kila saa.
Oh. So when you drink you feel like you're forgetting your.
I'm good. So I'm saying nimekunywa niko fit.
Hey, wacha tu nicheke. Ushaiona mtu amekelea pombe kiasi hiyo? Ati usipokunywa pombe unashindanga ukilia. So ukikunywa pombe unashinda uko happy, sasa huwezi lia. Na ni kwa sababu ya depression zake na ile madrama zake za James, za nani? Za James Opande. Kwa sababu watu wengi tumeona wamejaribu kusaidia huyu msichana. Na unajua, wacha mimi niambie, niongee hii neno kwa sababu najua Marion Naipei atakaa chini ya watch hii video. Marion Naipei, kama kuna msichana amekuwa luckiest kwa hii Kenya ni Marion Naipei, kama mjeona vizuri. Because tell me why mtu ana trend in several, yani hii bahati tunasemanga ni nyota ama ni nini, inamtrack mara kama nne. Unaona? Alitrend ya kwanza ikakuja ikapita, ikumsaidia. Ametrend ya pili ikapita, ikumsaidia. Alitrend na upande akarudi akatrend wakati ya nini? Wakati ilikuja sasa video zake zikatolewa pale kwa mtandao. Ameshikiliwa mkono na kina Geoffrey Mosiria, akashikiliwa sijui na nani, akaletwa kwa platform at least ajisaidie, lakini huyu msichana hajawahi saidika. Na Marion Naipei wacha asikie hii. Maybe this is her last chance kwa hii mtandao. Because kuna watu wengi wamejitolea saizi wanataka kumsaidia, wanasema oh, maybe yenyewe ni wacha tumpe last chance, pengine ako ukweli amejifunza funzo nini nini, but Marion Naipei ndo huyo huyo ameamua mimi nitakunywanga tu pombe kidogo kidogo. So na kitu mimi huwa najiuliza, where is the family of Marion Naipei? Baba yake na mama yake wako uhai na wako, kwa nini wasikuje kuchukua huyu Marion Naipei wamkalishe chini, wamfungie mahali huyu msichana aongeleshwe? Ama hao watu wanajaribu kumsaidia tu kumleta karibu, amtafutie kazi. What about mpeleke huyu Marion Naipei kwanza kwa rehabilitation, make sure huyu msichana amebadilika, because huenda ikawa this girl ako depression. Huenda huyu girl, huyu msichana ako depressed, huyu msichana yuko sawa, pengine ako kwa akili fulani, yani alishachanganyikiwa na madawa kwa
Unaona marafiki zako?
Mwendo wazimu.
Haina shida, acha tukue tuenda wazimu. Lakini you need to be honest hapa. Sasa tunakuja hapa juko solo, unakuja kuniongelesha vibaya, kuniharibia jina. You will never do that.
We, manzi wa Mombasa.
Yes.
Si ulikuwa umempenda huyu?
Nampenda, nimpeleke wapi huyu?
Hata alikuwa amependa huyu. Akiobina.
But see me, I saw you guys kissing.
Yeah, si nimekwambia she was doing it for content. I'm just stay your part.
No, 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 no. You want to.
We are not in love.
Okay, why did you kiss her?
Alikuwa anataka.
Eh.
Haya. Nikiwa mlevi.
Wacha tuendelee. Usio tukiwa mlevi, uko mlevi.
Alikwambia anataka umkiss.
Wacha kushinda ukijiekelea ulevi. Hata mimi nakunywanga pombe na nafanya kitu yenye najua what I'm doing. You'll never say ati mimi nimelewa, I'm doing this because nimelewa. Kwani alikuwa analewa 24/7?
Tell
Hai, hey, kuna picha nilimpiga. Nimeacha simu. Kuna picha nilimpiga akiwa kwa lami ameweka mastingo hivi. She even kissed my girlfriend. Una get?
Like iko huko kila mahali.
Nika understand. Sasa sikushughulika.
You posted.
Yeah, I posted.
It was you who was handling my. Why are you shouting kwanza?
So msichana ukicombine hizo vitu zote zenye anatumia, this girl anahitajika kupelekwa rehabilitation mbio sana kama Peter Kioi. Kwa sababu huyu tukimwachilia hivyo, very soon tutakuja tu historia na lawama itabaki tena kwa huyu manzi wa Mombasa. Lawama itabaki kwake, story yote itabaki kwake na atapigwa vibaya sana kwa hii social media. Kwa sababu gani? Brian Chira alikufa mikononi mwake tena akiwa mlevi chakari, na alikuwa the same Brian Chira alikujanga akilia akaunti yake imechukuliwa na mtu anaicontrol, na mtu mwenyewe si mwingine ni manzi wa Mombasa. Na unasikia the same statement inakuja inatolewa na nani? Inakuja inatolewa na Marion Naipei, anasema ati si yeye alikuwa anajipost hizo video. Hizo video ni manzi wa Mombasa alikuwa anazipost wakati ya kumlevi, anamrekodi na anamwambia wacha niachilie hii, wacha niachilie hii. What is really happen? Kwa sababu kama kuna watu wanaangamiza Marion Naipei na hawatamsaidia na hawatawahi msaidia, ni hao marafiki wamemzunguka. Hao the sako wenye anatembea nao ndio wabaya zaidi, kwa sababu hakuna kitu anasaidia huyo msichana. Mimi hata nimeshangaa kusikia Kanyari tu kuacha kumlipia nyumba one month ashafungiwa, ashaanza kuhostiwa na hao wasichana. One month tu yenye Kanyari amekasirika akasema huyu sasa simlipii nyumba, kwa sababu this girl alifunguliwa biashara ya dera ya back, inaitwa nini? Backless dera. Amekula stock yote ya hiyo biashara alifunguliwa. Mwenyewe amesema hivi.
Sasa hii ndo nimeshindwa kuacha.
Mpaka akakufungulia biashara ya kunini.
Backless dera. Kakafanya, kalishika.
But ukakunywa capital. Ukweli, si ndio? God damn. We, Korir hapo kuna kazi.
Nilikunywa stock. Korir.
Hapo kuna kazi.
Si utanivumilia?
Ilikunywa stock.